Dakika ya 53 mara baada ya saa 11 jioni tumemzungumzia ngekewa hapa kupitia jumbe fupi ambazo umezielekeza kwangu. Sasa ngekewa ni mnyama. Ngekewa ni mnyama anayeongoza kwa kupendwa na wanyama wengi duniani akiwemo binadamu, ingawa kuna namna fulani hivi anatajwa binadamu kumuathiri kwa namna ya pekee ngekewa. Huyu ndiye mnyama ambaye anaongoza kupendwa na wanyama wengi zaidi duniani, na ngekewa anapokaa huzungukwa na viumbe wengi tofauti tofauti na wanamzunguka kiurafiki tu, sio kumshangaa, sio kufanya nini, hapana. Anapotembea ama amekaa ama ametulia mahali, basi wanyama ama viumbe wengine wengi wanakuja kwa ajili yake na wanamzunguka pale kiurafiki. Ngekewa hupatikana zaidi nchini Marekani, Marekani kusini kule na Marekani na kati. Sawa? Huyu ni ngekewa. Lakini ngekewa analiwa na wanyama wachache sana, licha kwamba anazungukwa na viumbe wengi na kupendwa na wanyama wengi zaidi duniani, lakini analiwa na wanyama wachache wao, hasa haswa aina fulani ya mamba wanaitwa caiman, aina fulani ya chui, jagua, puma, tai pia anamla ngekewa, na nyoka wakubwa kama vile anakonda. Sawa, anakonda ile manyoka makubwa ndio wanamla ngekewa. Lakini ngekewa licha ya kwamba anatajwa kuwa ni mnyama ambaye ana bahati na kupendwa sana, adui yake mkubwa zaidi anatajwa ni binadamu. Sawa, binadamu pia anatajwa kumla ngekewa na anatumia ngozi yake kwa sababu za kiimani, ikiwemo swala la bahati, kwamba ukiwa na ngozi ya ngekewa, ukimla ngekewa, ukimwona ngekewa, basi wewe unakuwa umepata bahati fulani hivi katika maisha yako. Sasa huyu ni mnyama jamii ya sungura ambaye anaweza kufikia mpaka kilogramu 75 hivi akiwa mkubwa, na ngekewa na urefu wa mpaka mita 1.4 na ana uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa dakika 5. Na maisha yake ni maeneo yenye majani mengi yaliyo karibu na maji, lakini anaishi kwa kula majani yaliyo nchi kavu, yaliyo ndani ya maji na viumbe wa baharini kama vile majani yakiadimika. Kama majani yakiadimika, basi anakula viumbe wa majini kama vile samaki, dagaa, vile hivyo hivyo. Lakini ngekewa asubuhi hula kinyesi chake ili kupata virutubisho zaidi mwilini. Ndugu yangu, utaweza kula kinyesi chako kupata kirutubisho mwilini kama ngekewa? Inawezekana jibu ikawa ni ndio, sawa. Lakini pia inaaminika mtu akiwa na kipande cha ngozi ya mnyama huyo aina ya ngekewa anakuwa anapendwa na wengi, na ndio sababu wanaopendwa huambiwa una ngekewa. Tumesikia hapa katika Sina Raha ya Samu wa Ukweli. Jamani, huyo ndio ngekewa, mnyama ambaye anapendwa na wanyama wengi zaidi duniani, lakini akitajwa kuchukiwa ama kuathiriwa zaidi na binadamu. Na pisha mzingo wa habari, Bi Zuhra Mwinyi anakuja hapa kwa ajili ya kukusomea mzingo wa habari. Mimi ni Felista Richard, ujumbe wako kwa namba 0739 103 300. Utaniambia ngekewa ni mnyama wa aina gani?
Ah, jamani.